Wewe kaka, wewe dada uliyeachika kwenye mapenzi, kwenye ndoa, kwenye uchumba, zingatia haya mambo haraka ili utafutwe kama kumbikumbi. Ya kwanza, lazima ukubali ombi na maamuzi yake. Ukubali ombi na maamuzi yake. Mtu aliyekukataa mruhusu akukatae ili awe amejikataa mwenyewe. Chochote kinachochimba shimo lazima kitumbukie, na chochote kinachoviringisha jiwe lazima likiponde. Kwa mtu aliyekukataa amejikataa. Mtu ambaye amekukubali amejikubali. Mtu anayekupenda amejipenda. Mtu asiyekupenda hajipendi. Kwa hiyo ukijua hiyo kanuni, hutohangaika na binadamu, bali utaanza kuhangaika na future yako ili mambo na dunia ipige magoti mbele yako. Lakini kitu cha pili, mtoe moyoni haraka sana na msahau. Kitu chochote kilichokukataa anza kukiondoa na anza kukiondoa kwenye fikra, mawazo, hisia zako. Nikiwa na maana gani? Unapobeba mtu aliyekukataa ni kama umebeba gunia la mchanga ambao una matope ndani yake, ambao hauwezi ukajengea, bali ni udongo udongo. Nikiwa na maana gani? Chochote kile unachobeba moyoni kina impact either ya kukuletea furaha au amani au maumivu. Sasa moyoni ni sehemu ambapo Mungu ndo anapokaa. Kwa unapoweka kitu kingine nje ya Mungu, kile kitu kitageuka ni mwiba na majanga kwenye maisha yako. Kuna watu leo wanaugua moyo, si kwa sababu wangeugua, ila kuna vitu waliweka ambavyo si vya kimungu, leo vimetesa maisha yao. Labda waliwaza sana, labda walijuta sana, labda waliumia sana kwa sababu ya watu fulani. Sasa hayo yote wakayaweka mioyoni. Ukiweka kitu chochote kisicho cha kimungu ndani ya moyo wako, upo kwenye possibility ya kupata majanga. Cha tatu, fungua milango. Uwe tayari rafiki yangu, kumbuka wewe utazeeka, kumbuka wewe unakoelekea ni kubaya. Uwe tayari mtu anapokuwa amekuacha, hakikisha milango iweke wazi unapopona ili uruhusu ndoa tena. Lakini jipendezeshe, lakini pia usiendelee kujuta, lakini pia mpe Mungu moyo wako. Lakini pia anza kuishi maisha ya ndoto yako. Unahitaji furaha na amani na upendo. Unahitaji kuenjoy maisha hapa duniani. Unahitaji kuwa nyota na mtu atakayevutia sana. Hayo yote ukilazimisha kuanza kuyaweka kwenye maisha yako, kila mtu duniani atakutafuta kama dhahabu na ataanza kupiga magoti mbele yako. Lakini kitu cha saba, mpe Mungu moyo wako. Moyo wako ni kwa ajili ya Mungu wako, si kwa ajili ya mapenzi. Unapompa Mungu moyo, ina maana Mungu anafanya mapenzi yapige magoti mbele yako. Lakini nane, fanya naishi ndoto yako kama nilivyosema. Lakini 10, lazima ujue kwamba hujachelewa bado. Bila kujali una umri gani dakika hii, nataka nikwambie ndani ya siku kadhaa, hata siku 3 au siku moja au wiki, utaanza kuandamwa na wachumba. Lazima tufikie level kile tunachokiona, tunachokitazama, tunachokihisia ndo tunachokipata. Ukienenda kwa kusubiri mpaka uone, unaweza usubiri mpaka unazeeka. Lakini ukienda kwa imani kwamba imekuwa, inatokea. Kusoma Waebrania 11:1 inakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo hujayaona kwenye maisha yako, lakini anza kuwa na uhakika yameshatokea na yatatokea kuthibitisha kile ulichokinena. Dunia ndivyo inavyoendeshwa na ndivyo unaweza kupata kitu chochote muda wote, saa yoyote. Lakini 10, lazima ujue binadamu siku zote wanabadilika. Na wewe jifunze kubadilika, usiende kama mti usiobadilika. Uwe tayari kubadilika. Nikiwa na maana gani? Watu wengi leo wanaoteseka ni wanaokataa mabadiliko. Si kila anayekupenda atakuoa, si kila mchumba ni mwanaume wako, si kila mtu aliyekwambia kwamba anataka akuoe alimaanisha. Kuna watu wanatamka ili waanze kukumiliki akili na kuanza kukutumia jinsi wanavyotaka. Usipokuwa makini hapa, unaweza uwe ni uwanja wa mpira. Usipokuwa makini hapa duniani, unaweza uwe ni victim wa maisha ya furaha za watu wengine. Lakini 10 na mwisho, lazima ujue kwamba ikiwezekana inawezekana. Ukiona haiwezekani, haitowezekana. Unaona nini mbele yako? Je, Unaona matokeo au unaona giza? Unaona mchumba au unaona tapeli? Unaona ndoa au unaona kuchezewa? Kile unachokiona na kufata kanuni utapata matokeo. Kile usichokiona ukakwepa kanuni utakikosa maisha yako yote. Kwa haya ninayokufundisha ni mambo tu si tu ya kimwili, lakini pia ya kiroho, ya kuweza kubadili historia ya maisha yako na kupata chochote kirahisi. Haya, hii dunia unayoiona, upo unatembea mwilini, lakini maisha yako sio ya mwilini, ni ya rohoni. Na watu waliofanikiwa wanaanza kufanikiwa rohoni, kwenye fikra zao, kwenye nafsi zao, kwenye mawazo yao, ndipo utajiri unakuja. Kile unachokiona ndivyo ulivyo, kile unachokiwaza ndivyo ulivyo, kile unachokiamini ndivyo ulivyo. Ukiamini utazeeka bila mtu, kweli utazeeka bila mtu, lakini ukiamini ndani ya siku kadhaa utapata na utanyenyekewa na kuwekwa ndani ya ndoa. Ndugu, utapata kirahisi. Anza kubadilisha fikra zako, ubadilishe maisha yako. Naitwa Apostle. I love you so much, rafiki yangu. God bless you in Jesus. Thank you for watching.